أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salaam warahmatullahi wabarakatuh.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه بعد. Kama anayetuongoza katika barnamiji alivyosema, hii leo ni siku ya furaha, mojawapo ya siku za furaha, na nitaongea kwa kifupi, ila nitazungumza na watu aina tatu na wote wako ala wajhi al-umum. Tazungumza na waliooa na ambao wana azma ya kuoa. Ala wajhi al-khusus tazungumza na bwana harusi. Kwa wale waliooa, kongamano lililofanyika mwaka huu na masheikh waliotakhassas na mambo ya zawaji na qudhat waliweka hoja mezani, kwa sababu gani maadili katika majumba yetu yameharibika. Kikao kilipoisha, wakatoka na niqat tatu. Nukta ya kwanza wakasema Waislamu wengi hawaijui dini yao, hawaijui sheria ya dini yao. Wakasema nukta ya pili, na wengi wanaooana hawajahitimu kikanuni za kuwa mume na kuwa mke. Na nukta ya tatu wakasema, na wale ambao kwamba wana kanuni, misingi ya wao kuwa mume na mke imetimia, hawaleleani katika maadili ya Kiislamu. Ndio maana majumba mingi hivi sasa yanatawaliwa na wanawake kwa bahati mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu kishasema ndani ya Qur'an, Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, waume ni wasimamizi. Tafasiri zimekuja nyingi, kila ulama tafasiri amezungumza kuifafanua hii neno qawwam, kina Al-Hafidh Ibn Kathir, kina Ibn Jarir Tabari, kina Ikrima, kina Qatada, kina Mujahid na wengineo wengi. Kila mmoja anaizungumzia qawwam, ni msimamizi, ni mlezi mwanamume, ni msahihishaji, ni mwelekezi, ni mlinzi. Yote haya na mengineo mingi yanatambua wadhifa wa mume katika ndoa. Na huyu mke naye pia ni mas'uli, lakini jumla ya yote mas'uli ya mke bado hayabaki kuwa ndiyo kichwa katika nyumba. Ndio katika sura ya pili Al-Baqara, Allah subhanahu akasema, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi walirijali alayhinna daraja. Kwa hiyo waume wenzangu tulioa, sisi wengi wetu tunawekeza kwenye mapenzi katika ndoa, tunakosa kuwekeza na maadili katika ndoa. Mmoja wa Swahili hikma alisikiwa akisema, anasema alhubbu bighairi adabin kalmai bighairi tahuri, penzi bila adabu ni kama maji yasiyokuwa tahara. Hivyo basi ni jukumu letu sisi tumsimame mstari wa mbele, tuwe kidete, tupate kuwaongoza wake zetu. Tukiwasahihisha na kuwaongoza wake zetu kimaadili, majumba yanasimama kitarbia na kimaadili. Yule mshairi alisema, al-ummu madrasa idha sa'adtaha faqad a'dadta shayban tayyiban bil a'raq. Mama ni chuo, ukimwandaa mama basi ushaandaa kila kitu katika nyumba nzima. Na huu kawamu huu lazima tujue marhala yake ya ihtiram. Mume kuwa msimamizi ni mume kutuiwa na mkewe, na twaa ya mke kwa mumewe sio twaa ya kamanda anayemwamrisha askari, hapana, ni twaa ya ziwaji. Ndio pale Uthman ibn Affan radhiallahu anhu warḍah kamsikia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, lau kuntu amiran Li ahadin an yasjuda ahada la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Ndio kidume mmoja akasikia kwenye habari redio inazungumza kuwa mume awe qawwam. Sasa nafikiri yeye chemistry alikosea, kwa sababu mke wake aswali. Kwa hiyo kaenda nyumbani atakuwa na majasho, akaita nje, mamake Sulemani, mamake Sulemani. Unajua wanawake hawasi zao ziko very sharp. Akajua huyu haji kwa kheri. Hiyo sauti huyo kama si ngumi hapa atanipiga mitama mwanaume. Sasa afanyaje? Akaenda kwenye vipodozi akajipodoa vizuri, mbio akakimbia mlangoni. Basi alipofungua mlango mume wake akamwona mkewe kama vile alivyozaliwa. Sasa sauti na jazba ya mume yote ikapotea. Habari, unaiona hatari? Unaiona hatari? Tunapaswa tusimame kwa hali zote, ima wale ambao kwamba wana azma ya kuoa, sehemu salama ni ndoa, sehemu nzuri ni ndoa. Asikwambie mtu, mwanadamu yoyote hasatan Muislamu anapata utulivu sehemu mbili tu. Allah subhana, sehemu ya kwanza kaizungumzia ndani ya surati Ra'd, ala bidhikri llahi tatma'innul qulub. Sehemu ya pili kaizungumzia katika surati Rum aya 21, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Kwa hiyo vijana ambao bado hamjaoa, tayari kijana mwenzenu leo anawatengezea njia insha Allah taala. Karibuni katika chama cha waume werevu. Ima bwana harusi, nikupe nasaha mbili peke yake nyepesi tu. Kweli umepata mke, mashallah tabarakallah, Mwenyezi Mungu akuhifadhie mkeo na ndoa yako, semeni amin. Mke wako mfanye rafiki, mfanye rafiki mke wako. Mwanahikma mmoja anasema arrafaqatu dawaun wa sulhuha sawaun, urafiki ni dawa na sulhu ya urafiki huwa iko sawa, siku zote ni nyepesi.
Kuna chupa.
Mke wako mfanye rafiki kwanza. Pili, kwa kuwa wewe ni msimamizi wa mkeo na ni mwendeshaji, basi mke wako usimwendeshe kama gari automatic, toka kwa drive mbio kwa parking, usifanye hivyo. Mwendeshe mkeo kama gari ya manual. Kupanda mlima ni gea gani? Kushuka mlima ni gea gani? Ni balagha natumia, utapata kwenda sawa na mke wako. Waj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.